Mtu kama Mugalu hivi Kagere wale hawawezi kuwa professional kusema wanapambana kimataifa.
Mpira wao warudi Namungo, Geita Gold, wapi, si Simba tena.
Nani?
Hao tunaosema wakina Mugalu hao. Si hana haja, Mugalu hana haja ya kuchezea, ya kucheza Simba. Ni basi tu kwa sababu hakuna wataalamu ndani ya mchezo. Kuna watu wataalamu. Wanamwangalia mchezaji huyu anafaa. Na hizi Simba si kwamba kumleta mchezaji uje kumjaribia kwenye majaliwa, hapana. Unaangalia beki gani kawa bora Ghana hapa, forward gani kasumbua hapa, vunja mkataba nione. Sio kwenda kuchukua garasa lililoachwa basi ukija hapo unamsifia. Kaa na viraka kibao, kaukesha umia manjali kibao, unaenda kuchukua basi ukija unamsifia. Ni mchezaji gani kavunjiwa mkataba? Tunaye kumpata Bwari anafuatilia sana 120.
Bwalya.
2017. Bwalya bei ndogo. Akawaka, tunaenda 200 tukashindwa. Anakuja kuwaka tunaambiwa 700, jamaa wakamchukua B moja. Kwa tusiwe na habari nyingi. Mpira hauhitaji habari nyingi. Mpira unahitaji vitendo. Nenda uwanjani uonyeshe vitendo basi. Lakini umeemba wewe siasa kama unagombea si ubunge, si udiwani, unadanganya watu.
Kwa hiyo nataka uniambie ligi yenyewe ya Tanzania yote tu dhaifu, si Simba si Yanga.
Wote Simba na Yanga ndio wanaoharibu ligi. Wao ndio wanaopanga. Wote baba yao mmoja. Kuanzia usajili, tabia zao mpaka kumaliza, wote ni ndugu. Tabia zao ni moja. Usimlaumu Simba, usimlaumu Yanga, hiyo nishachunguza zote tabia zote. Wote wacheza faulu, wote sawa sawa. 50 kwa 50. Huyu 50, huyu 50, wanapata 100.
Ndo yao.
Ndio wameshika soka la Bongo.